Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi bwana. Jana aliweza kuposti hapa habari, lakini sasa hivi naona ameitoa kwa sababu alisema kwamba nitaitoa kwa sababu sipendi hizi show off. Na kitu ambacho alikuwa amekiweka ni kumlipua Zari Boss Lady. Ilikuwa ni kumlipua Zari Boss Lady baada ya Zari kuonekana kwamba amemwamshia popo kwenye Instagram yake. Sasa akaja kwenye app yake huku akafika naye akamwamshia popo kweli kweli. Kitu ambacho aliweza kukiandika bwana jana nilikisoma chote na kilikuwa ni hatari. Kwanza alianza kuposti payment notification nyingi kweli, akasema kwamba hizi zimeingia asubuhi tu. Alikuwa kwanza anamjibu Zari Boss Lady kutokana na issue nzima ya kuongelea pesa, kwamba bwana Mange Kimambi anaonekana ni mtu ambaye hana nuru, maisha magumu, hana pesa, maisha magumu kweli kweli. Huko Marekani anaishi tu kwa shida, anahangaika. Na Zari Boss Lady ndo aga anachoamini kwamba Mange Kimambi bwana hanaga pesa. Ndio maana kila siku kazi kumfuatilia na nini, kwa sababu Zari anaamini kwamba mtu yoyote ambaye anamchukia yeye ni mtu ambaye hana pesa. Kwa maana yake kama wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanamchukia Zari Boss Lady, basi tambua Zari anaamini wewe huna pesa. Kama unahangaika na Zari Boss Lady kila siku mitandaoni kwenda kumtusi na nini, anaamini Zari kwamba wewe huna pesa. Kwa kama kuna baadhi ya watu ambao wana pesa, lakini kwa Zari Boss Lady 98% ni watu ambao hawana pesa ndo wanahangaika naye. Zile mbili tu ndo za wale ambao unakuta wana vijisenti vidogo vidogo. Sasa Mange Kimambi kwa Zari Boss Lady, Zari anaamini kwamba Mange hana pesa. Sasa akaja akamjibu baada ya jana kulipuliwa hivyo, Mange Kimambi akaja akamjibu Zari Boss Lady kwa kumwambia kwamba mimi nina pesa, akaposti notification payment, alafu akasema kwamba hizi ni pesa ambazo zimeingia asubuhi hizi zote nyingi kweli kweli, nyingi kweli kweli. Watu wakasema kwamba Mange Kimambi jamani, njooni huku, anamlingishia Zari the Boss Lady bukubuku zetu ambazo ameweza kutumiwa kulipia Mange app yake. Mange Kimambi akasema kwamba wacha kujilinganisha na mimi kipesa, wacha kujilinganisha na mimi kipesa. Tena next time chunga kauli zako kusema mimi sina hela. Akasema mimi naweza nikakununua wewe nikakuajiri kuwa kama housemaid wangu. Naweza nikakuajiri. Naweza nikanunua hicho chuo chako chote ambacho nakisimamia chote nikakinunua, alafu nikachoma. Nikakinunua alafu nikakichoma just for fun. Akasema huyo ndo Mange Kimambi bwana. Akasema naweza kanunua chote na branch zote hicho chuo chake hicho. Sijui cha Brooklyn College hicho, nunua chote, alafu akakipiga moto. Akasema just for fun, kama wale wasanii wa Marekani, sijui Lil Wayne sijui nani, walinunua gari kali ambalo mtu mmoja alikuwa anavimba nalo na nini, akanunua alafu akachoma just for fun. Sasa hata Mange Kimambi anasema kwamba wacha kujilinganisha na mimi kwenye issue ya pesa. Wacha kujilinganisha na mimi kwenye issue ya pesa. Naweza nikakununua, nikanunua chuo chako, nikanunua kila kitu, alafu nikabani. Unaona? Lakini pia akamwambia kwamba na next time ukija kunisema nitapost kuhusiana na bank account yangu ya benki, kuona kiasi gani cha pesa nilicho nacho. Lakini akasema jamani, naombeni mnisamee kwa sababu haya mambo ya show off kwenye issue nzima ya pesa siyatakage, nitafuta hii post. Na kweli amefuta. Naona kwa alisema nisameeni sana, lakini nataka nimuoneshe huyu mama kwamba mimi kwenye issue nzima ya pesa hawezi kunigusa. Kwa Mange Kimambi anaamini kwamba bwana Zari the Boss Lady kipesa hawezi kumfika, lakini pia Zari the Boss Lady mwenyewe anaamini kwamba Mange Kimambi kwenye issue ya pesa hawezi kunifika. Waposti akaunti zao za benki tuone salio lililomo kwani shilingi ngapi, ili tuweze kujua kwamba nani mbabe, kwa sababu kila mmoja kama ni pesa zinaonekana, Mange Kimambi anaishi kwenye apartment kali, apartment ambayo anasema kwamba kwa kule Marekani hata mtu ambaye anafanya kazi serikalini kuishi pale ni wachache. Yaani pale wanaishi madoni, wafanya biashara madoni, sio wafanya kazi, sijui daktari, sijui nani, sijui yani kuishi pale ni mtiti anapoishi Mange Kimambi. Kwa hiyo anajikubali ana pesa. Na juzi hapa aliweza kutupostia kwamba bwana kuna apartment nyingine ambayo iko Iko yani karibu sana na bahari. Akasema bwana, kuna mtu anatoka, nitaingia hapo mimi kwenye hiyo apartment nyingine. Apartment kali sana ambayo ukikaa juu na unacheki mazingira fulani hivi amazing kweli kweli. Kwa Mange Kimambi anaishi kule. Unaona bwana. Sasa anaamini kwamba ana pesa sana, lakini pia Zari anaamini Mange Kimambi hana hela. Kwa sababu kama ana hela alimwambiaga siku moja kwamba kama kweli una pesa mpaka nije nianze kubishana na wewe, kwanza fanya hiki kitu, jenga hata kibanda nyumbani kwenu. Jenga hata kibanda nyumbani kwenu. Lakini Zari tunaonaga kule kwao Uganda, kiukweli ameweza kurekebisha nyumba ya mzazi wake, japokuwa kina katibu wa umbea walisema kwamba kina originalist tulikupigia kelele sana. Tulikupigia kelele sana Zari the Boss Lady. Ulikuwa unaishi maisha mazuri, unaendesha magari makali, lakini babako kule anaishi maisha mabaya. Anaishi kwenye nyumba mbovu. Tukakupigia kelele, tukatuma picha kwenye mitandao ya kijamii. Nyumba, hebu oneni jamani kwao Zari the Boss Lady. Ndo Zari sasa kuona aibu na kwenda kuparekebisha. Lakini Zari anaamini kwamba bwana kwetu pako vizuri kulinganisha na kina Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi, kama kweli unataka ubishane na mimi kwenye upande wa pesa, jenga hata kibanda nyumbani kwenu. Alafu hapo ndo utakuja kwangu tuanze kuelezana vizuri. Huyo ni Mange Kimambi na Zari the Boss Lady. Sasa kwamba kiukweli dada wa taifa, wewe umeanza ugomvi. Bibi la watu mbona hakufuatilii? Anasema kwamba I don't like that. Mwache bibi wa watu na life lake. Expensive. Wewe fanya mambo yako. Unajihangaisha na nini? Jana bwana niliweza kuleta hii taarifa nikasema bwana, aliyemwenza mwenzake ni Zari Boss Lady. Kumbe bwana Mange Kimambi ndo alikuwa ameanza. Kulikuwa na post chini ambao alianza kumsema Zari Boss Lady kwamba oh sijui nini, nimebakia tu mimi jamani, kama Zari Boss Lady yeye kapata uo kubwa la hivi. Kwa kumbe yeye ndo aliyeanza. Yeye ndo aliyeanza. Samahani sana timu Zari. Yeye Mange Kimambi ndo aliyeanza kumwambia Zari Boss Lady sijui wowo lake sijui limekuwaje kuwaje limekuwaje kuwaje. Ndio maana hata Zari Boss Lady ndo kwenda sasa kuulizwa na ule shabiki bwana eti Zari Boss Lady eti umefanya surgery kama Mange Kimambi alivyosema, ndo Zari kupanic sasa. Unaona? Ndo Zari sasa kupanic akasema oh, wewe achana naye mshamba yule, ya kwake isha mshinda, hana maisha ya watu ndo atayaweza. Kazi yake ameshabakiza moja, kutembea na vibabu tu. Kutembea na vibabu tu. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.